Karibu mpenzi mtazamaji, hii ni Mangala TV, YouTube yako ya kijanja kabisa ya kimichezo. Kazi yetu sisi ni kukupa taarifa mbalimbali ndani na nje ya nchi, utazipata kupitia kwetu sisi Mangala TV. Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unaweza kutufollow huko kama Mangala TV. Tuna taarifa nyingi ambazo zilizotufikia, lakini taarifa kubwa kutoka katika klabu ya Young African. Uongozi wa Yanga ukiweka wazi kupokea barua kutoka kwa mchezaji ambaye alikuwa anachezea timu hiyo. Mchezaji huyo raia wa Zanzibar, moja ya mali hadimu kwelikweli kutokea visiwani Zanzibar. Hapa namzungumzia kijana shupavu na hodari, pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, na anapata namba katika kikosi cha kwanza. Feisal Salum Feitoto, si jina geni nikilitaja, moja ya mchezaji aliyewika kwelikweli akiwa katika viunga vya Jangwani. Mara baada ya matatizo kutokea, mchezaji huyo tuliona akiibukia kwa Azam FC wana lambalamba. So rasmi dirisha kubwa la usajili likiwa liko wazi, Feisal Salum ameandika barua kuomba uongozi wa Yanga wasahau yaliyopita na wagange yajayo. Feisal anatamani kurudi katika klabu yake ya Young African. Anasema pale wamemlea, bado ana deni, anatamani arudi aje kulipa deni katika michuano mikubwa kabisa ya kimataifa. Unahisi Yanga wanaweza kumrudisha Feisal? Unahisi Feisal sasa hivi ana kiwango cha kuchezea Yanga? Majibu ya haya yote niko na mtaalamu wa soka Joseph, mchambuzi hatari kabisa na hodari, ambaye yeye atakwenda kutuambia sababu moja mpaka nyingine inayomfanya Feisal arudi katika viunga vya Jangwani. Karibu.
Asante. Feisal nadhani huko alipokwenda kaona hakuna mafanikio, ameona hakuna chochote anachokipata na kaamua kutuma barua kwenye klabu yake ya Yanga, klabu yake ya zamani aliyokuwa akiitumikia kipindi cha nyuma. Kaona huku ndo kuna mafanikio, kaamua kurudi, akituma barua hiyo akisema kwamba mimi ni mtoto wa nyumbani, naombeni mnisamee, mtoto akiunyea mkono haukatwi bali unaoshwa na kuendelea kutumika. Muyasahau ya nyuma, tugange yajayo. Na hiyo ndio barua ya Feisal ilivyokuwa inasema hivyo. Kaituma kwenye viunga vya Jangwani na Engineer Hersi kaipokea na ameisoma. Sasa mimi nikasema pale tayari Feisal kishazunguka na kashaona changamoto za soka na anatamani kurudi Yanga kwa sababu Yanga mimi nikiangalia pale kwa sasa sijaona bado mbadala wake. Wamefanya usajili japokuwa na wamefanya vizuri, lakini bado kuna kitu kinaonekana kwamba Feisal kwa anaonyesha kitu fulani na hakuna anayekifikia kitu cha Feisal na hakuna pengo lake ambaye mtu kashaziba, bado kuna pengo na nadhani pengo lake bado linaonekana kwenye klabu ya Yanga. Endapo akimpa nafasi ya kurudi atakuja kuwafikisha mbali.
Okay, kwa hiyo unataka kuniambia ile kauli ya Waswahili wanaosema usitukane mamba kabla hujavuka mto leo imetimia?
Ndiyo imetimia, kwa sababu tuliona aliwasumbua sana msimu ulioisha, akawasumbua na ilifikia hatua mpaka anasema mimi kurudi Yanga mpaka aondoke rais engineer, na viongozi wakasema hapana, sisi tutakuruhusu uende ila engineer atabaki. Na hicho ndicho kimekuja sasa. Amekaa amejifikiria, amegundua kuwa yeye ndio mwenye makosa na amegundua kuwa engineer ni mtu pisi na kaamua kutuma barua hiyo.
Lakini injinia alikuwa anamlipa kijana milioni 2.
Ni kweli alikuwa anamlipa milioni 2, nadhani ilikuwa ni bado kijana hajajitambua na ulikuwa ni ujana wenyewe huo. Sasa kishajitambua na nadhani hata kama akirudi leo au akirudi kesho hawezi tena kumlipa milioni 2. Engineer hata atajishtukia, ataona kwamba kijana tayari kashakuwa na kishajitambua na amelijua soka. So kijana atapandishwa mshahara wake, sio tena milioni 2.
Bado ana nafasi katika klabu ya Yanga kwa wachezaji ambao sasa hivi wapo.
Nikiangalia nafasi yake ipo kubwa sana, ipo kubwa sana kwa sababu tukiangalia Mudathiri ndio Tuseme anacheza kama Fei kwa sasa, lakini ukicombine Mudasi na Fei bado Fei yuko juu. Tukija kwa Maxi Mpia Nzengeli utaona Fei bado yuko juu. Kwa Feisal bado ana uwezo mkubwa, na Feisal akienda pale Yanga namba yake ipo kabisa. Hata leo akitua Yanga namba ipo na atafanya vizuri na atawafikisha mbali Young Africans.
Okay, unaambiwa usiache mbachao kwa msara upitao.
Ndio hivyo, kwa sababu ye akutambua hilo na sasa kalitambua, kaamua kurudi nyumbani, na nyumbani ni nyumbani, washasema Waswahili, hana tena, hana budi kuwarudia na kuomba msamaha, na inabidi wampokee kwa sababu ni kijana wao wa nyumbani, haina budi mtampokea.
Lakini Azam FC katika ligi wameshika nafasi ya pili na katika Azam Federation Cup ama CRDB Federation Cup wametoka hatua ya fainali. Nini haswa kijana kinachomshawishi yeye kurudi Yanga?
Mimi naweza nikasema ni cha kwanza ni mafanikio. Anatamani sana mafanikio ya Yanga kwa sababu tunaona toka kaondoka Yanga kidogo ameonyesha uwezo na wameona Yanga kwamba hata bila wewe sisi tunaweza tukasonga mbele na tukafanya kazi vizuri. Na hichi hapo ndicho amekaa amejifikiria, kaona kwamba kumbe hata mimi nikiwa sipo Yanga itafanya vizuri. Na nadhani hata kipindi cha nyuma kipindi anaondoka alijua labda Yanga itasuasua, lakini bado Yanga imezidi kupanda juu na imefanya vizuri. So amegundua kosa lake, na cha msingi akirudi awaombe msamaha kuanzia mashabiki, viongozi, wachezaji wenzie pia kwa ujumla, kwa sababu aliwakosea sana kipindi cha nyuma, hakujua litendalo, na kwa sasa anaporudi akajipange upya na awe makini sana.
Okay, tunaona Feisal na timu yake ya Azam wameingia katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini anatamani kurudi Yanga wakati wao wanakwenda katika michuano mikubwa ya kimataifa?
Naweza nikasema kuna kitu amekiona Yanga, na huenda alienda Azam kwa lengo fulani, lakini hilo lengo ambalo alikuwa nalo kwenye akili yake halijatimia. Na naweza nikasema pia amekwenda pale kwenda kufanya kitu, lakini kitu chake anaona bado malengo yake hayajakamilika, na ameamua kurudi Yanga. Anaamini akirudi Yanga kwa sasa basi ndoto zake zitatimia na ndoto zake zitafika mbali, kwa sababu tunatazama Yanga na Azam ambaye anaangaliwa kwa ukubwa sana kwa hapa Afrika, hata kwa hii Tanzania yetu ni Yanga. Yanga anaangaliwa kwa ukubwa sana hapa Afrika na hata kidunia nzima. Yanga ndo anayeangaliwa kwa ukubwa. Hasa kijana kwa uwezo wake ulivyo mkubwa, kijana na jinsi anavyokomaa uwanjani, jasho jingi linavuja, anaonyesha uwezo mkubwa uwanjani, anapambania timu. Anapoenda kwa klabu kama Yanga ambayo inatazamwa na mabilioni ya watu, basi naamini hata kuna klabu kubwa zitamtazama, kuna klabu kubwa zitamwangalia huko duniani na zitatamani kumsajili.
Okay, na zitatamani kumsajili. Vipi nafasi ya mwalimu Gamondi kwenye kumtumia Feisal Salum?
Nadhani Gamondi kwa Feisal hajafanya naye sana mazoezi na hajakaa naye kwa muda mrefu na hamfahamu kiufupi, ila kishamwona kwenye baadhi ya game na hata kwenye hii mechi yao ya majuzi aliona uwezo wa kijana, na hata tunakumbuka kwenye game ya raundi ya pili kwenye ligi kuu aliona uwezo wa kijana. So hata kama mtu haufanyi naye kazi, lakini uwezo wake tu unakubeba.
Okay.